Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. Kutokana na vita inayoendelea DRC Congo katika mji wa Goma, hatimaye madereva 43 wapokelewa katika ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mji wa Kigali nchini Rwanda. Mmoja wa madereva kati ya 43 aliweza kutoa shukurani na kueleza hali yao ilivyo kwa sasa.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushirikiana na serikali ya Jamhuri na serikali ya Rwanda imeweza kutusaidia sisi madereva tupo 42 tumeweza kuokolewa. Tunashukuru sana sana sana, tumeokolewa kweli, wote tuko salama, hamna aliyezulika. Umekuja kwa kipindi maalum ambacho kwa tuna mambo magumu sana. Tunashukuru sana serikali yetu, tunashukuru serikali ya Rwanda. Tumefika salama na sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda nyumbani. Tunashukuru sana.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania, ndugu Nuhu Idi Mgodoka, kwa niaba ya wafanyakazi wote wa malori nchini Tanzania, atoa shukurani zake za dhati kwa serikali kwa kazi kubwa walioifanya kuhakikisha madereva wanarudi wakiwa salama. Alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Nuhu Idi Mgodoka, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA. Nimekuja mbele yenu kutoa shukurani za dhati kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake kwa mabalozi wetu waliopo nchini Kongo pamoja na Rwanda katika juhudi za kuhakikisha wanawasaidia madereva wetu ambao walipata taharuki kubwa wakiwa katikati ya dimbwi la vita ambavyo vinapiganwa kule maeneo ya Goma nchini Kongo. Tunatoa shukrani za dhati sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake hayo ambayo yamezaa matunda kwa kuweza kuwaokoa madereva asilimia kubwa ambao jana tumeona katika mitandao, lakini katika vyombo aina mbalimbali wakiwa wanaonekana wameokolewa, wakiwa wamevuka katika upande salama wakiwa nchini Rwanda. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa wawakilishi wetu wa Tanzania nchini Kongo, yani ubalozi kule Kinshasa, lakini pia Kigali nchini Rwanda, kwa juhudi ambazo wamezifanya za kuhakikisha kuwa madereva wetu wanaondoka katika eneo la vita wakiwa salama salimin kama ambavyo tumeona na kusikia pale jana. Na nawaomba hawa wawakilishi wetu ambao wanapambania madereva wetu ambao wamepata changamoto ya kugubikwa katika maeneo ya vita wakiwa wana hofu kubwa, tunaomba viongozi wetu hawa waendelee kufanya juhudi ya kuhakikisha kuwa madereva wachache waliobaki mmoja mmoja nao wanaokolewa na wanatoka salama kama ambavyo wenzetu wameweza kutoka siku ya jana. Lakini pia vile vile niwaombe watuvumilie sisi madereva kwa namna yoyote ya adha ambayo inawezekana wamekutana nayo kutokana na kauli zetu, matendo yetu, mara nyingine hata kutotekeleza maelekezo yao kwa madereva wetu ambao walikuwa katika taharuki hiyo. Niseme tu kuwa tunaomba radhi kwa hilo na watuvumilie kwa kuwa sisi wa Tanzania au madereva wa Kitanzania hatujazoea vita, hatujakaa katika mazingira ya vita. Kwa hiyo yote ambayo yamejitokeza ni kutokana na hofu tuliyokuwa nayo, taharuki iliyokuwepo, lakini pia vile vile ni kwa sababu hatuna elimu kubwa juu ya namna gani vita inakuwa na madhara yake. Lakini pia niwaombe madereva wote wa Tanzania na wale madereva ambao bado hawajatoka ambao ni wachache sana, tuzidi kuwa na subira na uvumilivu. Na niseme tu kuwa sisi kama chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania, tokea juzi tulikuwa tunashirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini Kongo na ubalozi wa Tanzania nchini Rwanda kuhakikisha kuwa wao wanatoka wakiwa salama kama ambavyo tumeona. Kwa maana hiyo basi tunaendelea kuwasiliana nao, na hata hivi asubuhi tulikuwa tukiongea namna ya kuweza kuona namna gani madereva mliobaki huko mnatoka mkiwa salama. Kwa hiyo muendelee kuwa na subira, uvumilivu na kusikiliza maelekezo, lakini pia tujitahidi kuangalia namna yoyote ya kuweza kuwa tuna mawasiliano na viongozi hawa ambao nimewapatia namba zao, lakini pia hata mimi mwenyewe kuweza kuwa connect au kuwaunganisha na viongozi hao. Kwa hiyo kwa haya machache nimeona tutoe hizi shukurani, lakini pia tupeane moyo, na nimalize kwa kusema kama ambavyo nilisema juzi, tuendelee kuwaombea dua wenzetu ambao wamebaki ili nao waweze kutoka salama, na inshallah kwa nguvu za Mungu naamini kabisa Mungu atatusaidia kupitia juhudi tunayoifanya, madereva wenzetu nao watatoka wakiwa salama. Baada ya kusema haya machache, nimalize kusema kuwa nimetoa shukrani hizi kwa niaba ya Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania, kwa kuwa tumeshiriki kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kuwa madereva wetu wanaondoka katika taharuki hiyo wakiwa salama, na tunamshukuru Mungu asilimia kubwa wamefanikiwa, na sasa tunaombea asilimia ndogo ambayo imebaki kama ambavyo nimetangulia kusema. Asante sana. Nuhu Mgodoka, mwenyekiti wa CHAWAMATA, Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania.